Lakini mbele za macho ya wanadamu watanidharau, lakini mimi ni mtu mkubwa. Ndio maana mtu ukimkosea tu atasema mchana umeshinda, tusubiri jioni. Bwana Yesu asifiwe. Hivi kwa mfano mtu akikwambia leo umenitukana mchana wewe, tutakutana usiku. Hivi tafsiri yako kichwani itakuwa ni nini? Utasema tu huyu manake ni nani? Mwanga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini aisubiri usiku? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo jamani, tukimpokea Yesu na kuzifanya kazi zake, kuna upendeleo mkubwa ambao tutakuja kupewa mbele. Tusiwe watu wa kusema nataka upendeleo sasa hivi. Subiri. Bwana Yesu asifiwe. Twende kwa wakati. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Hata mashuleni tunatamani kwamba ukiwa la kwanza unatamani uwe la pili. Ikifika la pili unatamani uwe la tatu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe watu ukikaa nyumbani ukakisoma kitabu chote cha darasa la kwanza ukakimaliza ndani ya miezi miwili, haimaanishi kwamba ndio utaenda darasa la pili. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ufuate usubiri mwaka mzima uishe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe kusoma kwa kitabu kukimaliza chote haimaanishi ndio utaenda viwango vingine. Lazima ufuate vile inavyotakiwa. Baada ya mwaka unaenda kidato kingine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa watu kikisoma kitabu chote wewe ukafanya majaribio testi, hizo ni zako. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ufuate muhula, unaenda muhula huu utakuwa hapa, muhula huu utakuwa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Tu tunaambiana muda, maana kidogo hapa saa sijui. Maana ukiwa unaongea neno la Mungu kidogo unajikuta unaenda tu ujisikii njaa wala ujisikii hata ratiba zingine zinaharibika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini yule ambaye kuna ibilisi kidogo pembeni utakuta tu kidogo anaangalia muda. Bwana Yesu asifiwe. Anaangalia huyu bwana vipi? Pengine ameagizwa na mtu wake, ameagizwa na nani, au anataka kafanye nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa unakuta muda unaenda. Bwana Yesu. Haya, tuangalie mstari hapo hapo, mstari wa 14 hadi 17. Hapo ya 14 hadi 17.